Bwana tusaidie sana, ili kwamba tuweze kujipatanisha na Mwenyezi Mungu, tuache hali ya kumpinga Roho wa Mungu, tuache hali ya kujichafua na kumlipa Mungu ambaye ametutendea mema, tusije tukaonekana tumemlipa mabaya, kwa sababu naye atakapoturudishia maovu tutaumia zaidi kuliko. Acha tusome hili neno ambalo linapatikana katika Warumi sura 1 mstari wake wa 18. Tutasoma 18, 19, kisha tunaruka 28. Tusikie hili neno linatuambia namna gani. Bwana tusaidie sana. Tunasoma mara moja. 18 nasema hivi. 1:18 inasema hivi: kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. 19. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Tuongeze 28. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyo wapasa. Amin, amin. Bwana tuhurumie sana na Bwana atuzidishie rehema zake. Tumesikia namna hili neno limetuambia ya kwamba ukifanya moyo wako kuwa mgumu, ujali usijali, eti Bwana naye ataweka mkono wake wa nguvu kwako ili uzidi kupotea. Kama ukikataa, ukipinga kuadibishwa na Mungu, Mungu naye akiona hautaki kumsikiliza na kumfuata na kumtii, ukikataa kwamba Bwana Mungu hautamtii wala hautatembelea neno lake na sheria zake na amri zake, kwa fahamu zako wewe mwenyewe ukikataa kumtii Mungu, eti Mungu atakuacha ufuate akili zako zisizofaa. Bwana tuhurumie sana, ili kwamba ufanye mambo yasiyo kupasa kufanya. Bwana atakuongezea nguvu uzidi kupotea, kama vile alivyofanya wakati Farao anaweka ubabe. Wakati Farao alikataa kuwaruhusu wana wa Israeli, Mungu alimwambia nini Musa? Alimwambia Musa, ninakutuma uende tena kwake ukamwambia awaache, awaruhusu watu wangu waende wakanitumikie, lakini nimekwisha kumuongezea ingine roho ya ugumu na ukaidi. Bwana tusaidie sana. Ikiwa kama utahubiri, utasema jambo, utafanya ukaidi na ulaghai wako na vituko na vimatendo vyako viovu kwa kutaka kumupinga Mungu na kazi zake, ili ufuate akili zako na kumsahau aliyekuumba akakupatia hizo akili ambazo anaanza kuzitumia kwa mambo yasiyofaa. Eti Mungu anasema atakuongezea na roho ya upotovu ili upotee, uzifuate sasa nini njia zako mbaya zisizofaa. Amin, amin. Mungu atusaidie sana. Hapa kuna neno ambalo tumepewa tuambie watakatifu wa Mungu, tuambie watu ambao wanajua kwamba Bwana aliwatendea. Kuna jambo zuri Bwana aliwatendea. Hao ndio ninawaongelea, ninaongea nao. Kama unajua Mungu hakukutendea, basi wewe halikuhusu. Lakini Mungu anapendezwa tuseme na hawa watu ambao wanajua kwamba walimwambia Mungu, nisaidie na mimi katika matatizo haya, nisaidie na mimi katika hitaji hili.
Mungu na mimi nikumbuke, Mungu nibariki na mimi, Mungu nitendee na mimi, Mungu nione mateso yangu. Mungu akamsikia, akamsaidia, akamtendea. Hata kama hukwenda kwenye chumba cha maombi, lakini take ulitamka lile neno, maana Mungu huwa anasikia hata kuomba kwa mtoto mdogo. Mungu anasikia namna tunavyosema. Seme kila neno litatolewa hesabu mbele za Mwenyezi Mungu. Inamaanisha kwamba kila neno tunayoyazungumza yana mlolongo, yana hesabu mbele za Mungu. Orodha yote Mungu anayo mkononi mwake. Ati kwamba ikiwa kama unajua Mungu alikutendea akakupa mema yake mahali wewe haungelijitendea mwenyewe, Mungu akasaidia akakupa mema. Usiwazie ni kwa ajili ya utaalamu wako wala ujanja wako. Ati kwa sababu Mungu alitaka sibakie na deni la mtu. Mungu hakutaka bakie na deni la mwanadamu. Ndiyo maana akakutendea wewe, ndiyo maana akanikumbuka akanitendea mimi, ndiyo maana akatukumbuka akatutendea. Sasa hii turu yawezekana Mungu hafurahishi na ambavyo tunavyojishika wana wa Mungu. Eti kwa yeyote anayejua kama Mungu amemtendea, akamkumbuka, akamtendea mema ambaye alikuwa akihitaji kwa moyo wake. Eti mumefika sasa katika baraka, mukajibwaga katika baraka na mema, mukamsahau aliyewakumbuka, aliyewatendea. Yaani ninakuja kukushuhudia na kutangazia ya kwamba Bwana anakuja naye. Eti Bwana anakuja, anakuja kukuvizite. Lakini vizite ambayo nimesikia amesema nakuja kuvizite hawa watu ambao walipatia mabezwe zao ambao walijibiwa na Mungu, wakampa Mungu mgongo, wakampa Mungu kisogo. Eti Mungu anakuja sana, anakuja kuwavizite hao watu na kuwavizite kwao. Hiyo vizite yenyewe nakuja kuifanya kwa hawa watu ambao wamempa Mungu mgongo kwa sababu ya baraka, kwa sababu ya mema Mungu amewapatia. Mumemsahau, mumemtukanisha, mumemuona hafai maishani mwenu. Eti naye anakuja sasa, anakuja. Na kukuja kwake sio kwa usalama, na kukuja kwake sio kwa wema na furaha. Amekuja na hasira, ili kwamba aone utaalamu wa mwanadamu na utaalamu wa Mungu. Utasimama? Je, tutasimama? Hili ni tangazo ambalo nimepewa niwatangazie watu ambao wanajua kama Mungu aliwatendea, wakamgeuzia mgongo, wakampa Mungu kisogo, wakaingilia mambo yao. Eti Bwana naye amewaona, amengoja aone mtajirekebisha, lakini mnazidi tu kumupa mgongo na kisogo. Naye sasa anakuja na ujio wake huu, anakuja na hasira, ili kwamba amuonyeshe mwanadamu hata kama uko kwenye uko na gagaa kwenye baraka. Baraka hizo ikiwa umemgeuzia Mungu mgongo, baraka hizo zinaweza kugeukia machungu na majonzi. Eti Bwana anakuja ili kwamba alijua mtakuja kumgeuka, lakini akaona hawezi kubaki na deni la mtu. Ndiyo maana akajitahidi akatujibu. Sasa kwa sababu amekwisha kutujibu, tumemupa kisogo. Anarudi sasa, anarudi na ghadhabu, anarudi na hasira, kwa sababu alitarajia tutamuheshimisha, tutamuinua, tutainua jina lake na kuliheshimisha, lakini tumempiga teke. Eti kwa sababu naye amekuja kuchunguza, hakuna mwenye atamlaumu, hakuna mwenye atasema mimi Mungu uliniahidi hivi au yanitendea. Ndiyo maana naye anaamua kuja ili kwamba amshete kila mmoja mahali atamkuta katika uchafu wake.
Bwana tusaidie. Lakini ninawatakia wapendwa, tubadilike, tukengeuke, tusije tukawa kama wana wa Israeli. Mungu akamwambia Musa aseme, angalia watu hawa, hata kama nimetenda ishara nyingi machoni pao, lakini watu hawa watafanyaje? Watanipa kisogo, wataabudu miungu. Walipoanza vurugu, wakasahau yale yote mema Bwana aliwatendea, wakaingia katika mambo ya ajabu ajabu. Yale mambo ya ajabu ajabu hayakumsababisha Mungu kuogopa. Ndiyo maana alimwambia Musa, acha niwavune hawa wote, kwa sababu naona ni kizazi kikaidi, kizazi kisichoshukuru. Acha nikivune chote nikiangamize, ili wewe nikuinue na uzao wako ni uinue. Musa akasema, Bwana, Bwana, ukiwaua, ukiwaangamiza kwa ajili ya ukaidi wao, wale wa Misri watakuja waseme, wageuze kauli, waseme angalia, Bwana aliwabeba kule juu aende kuwamaliza. Musa akamwambia Bwana, kwa sababu nimekusudia kuwaangamiza juu ya ubaya wao, unianzie ko mimi mwenyewe kwanza. Sikiliza upendo huo. Lakini walitaka kumsababishia kuikosa lango. Isingalikuwa ni neema ya Mungu alimfanyia na feva kubwa, favere kubwa Mungu alimfanyia Musa. Aliponea chukuchuku. Angalia, anafikia kutetea watu kwa upendo bila unafiki, lakini watu walizidi kumuinulia vita, watu walizidi kumpiga vita Musa, wanampiga Mungu vita, wanapiga Musa vita. Mungu anamwambia, hiki kizazi, hawa watu wako. Mungu akafikia kwa kiwango cha kumwambia Musa kwamba hawa watu wako, watu wa Musa. Mungu atusaidie sana. Hawa watu wako wamenitenda dhambi, wamekwenda kujiingiza kwenye uchafu, acha mimi niwaangamize ili hasira zangu zitulie. Musa kakinga, kakinga, kakinga. Musa kaziwia, kaziwia, akamsihi Mungu. Wenyewe iko na kingiza, wanampiga tena vita, lakini hakuangalia hayo. Mungu akamwambia hivi, angalia sasa, mimi naamua. Ilifika muda Mungu akaamua yeye mwenyewe akasema hakuna vya kukatala na kuitika, naamua wote. Nafika sasa kwa wakati ya kuamua, mi peke sitaki tena majadiliano wala kukuuliza, naamua kuwamaliza, kuwafyeka. Ndugu zangu, tunajua habari hiyo, wala siyo historia yenyewe haikutendeka, ilitendeka. Ni wangapi walioingia? Kizazi chote kilichotoka Misri kiliishia jangwani. Wajukuu waliozaliwa mule jangwani, wale wachanga wachanga, Kalebu, Yoshua, wachache sana ndio waliingia Kanani. Ile generation yote ilisha. Kumbe Mungu hana santima ya kukunegosia sana mpaka uanze kumupanga kama yeye ndio wa kupangwa, wewe sio wa kupangwa. Yeye ndiye wa kupanga, ni Bwana wa mipango. Ndio maana tunaimba Bwana wa mipango, panga moja moja. Sasa ukimpangia Mungu, itafika wakati anakuchoka, anasema sasa na mimi na kuomba kama vile tajiri ambaye alikuwa amelima shamba zake, akakusanya ghalani, akaambia roho yake kwenye usiku, akaambia roho yake, eti roho yangu, mwili wangu, roho yangu, tumeyataabikia haya yote, na hivi sasa tumevuna, tumekusanya, tumeweka ghalani, ghala limejaa, zote zimejaa. Hivi sasa ni muda wetu wa kukula na kusaza na kustarehe na kuenjoy kabisa. Mungu akamwangalia, kasema angalia upumbavu wa mwanadamu. Akamwangalia namna mwanadamu amejidai na kujiinua. Akakuja naye kwa usiku, akamwambia nimeona Nimeona nini? Neno lako, namna umejiambia wewe na nafsi yako. Angalia na mimi kwa usiku wa leo ninakuja kuiomba pumzi yangu, nakuja kuitoa pumzi yangu. Nataka mali yangu na mimi nakuja kutoa pumzi yangu. Je, wewe na mimi katika mambo yote tunayoyafanya ya kumhuzunisha Mungu katika baraka ambazo ametubariki, akija kwa usiku wa leo mwanadamu akuambie ninakuvuna leo, akuambie nimeshikilia pumzi yako na ichomoa, wewe na mimi hatutafurukuta, wewe na mimi hatutabebana, hatutamubeba Mungu mahakamani, wewe na mimi hatutakuwa na jambo la kuweza kusema, hatutakuwa na jambo la kupinga, hatutakuwa na jambo la kuweza kujitatanua. Eti Bwana ameona namna tumetembea vibaya katika baraka zake, naye anakuja sasa, anakuja kuchunguza kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja mubaraka zake, ili kwamba alete kipigo kwa wale ambao wamebariki wakampa kisogo, wakamsahau, wakaingilia mambo yao ya ulagari. Eti Bwana anakuja ili kwamba usipate neno la kumwakiza, la kumwambia eti Mungu nimekuomba unibariki, haujanibariki. Namna gani sasa unataka kunivuna? Namna gani sasa unataka kuachilia ubaya huu unipate? Namna gani sasa unataka kuacha maradhi? Ati kwamba Mungu ataachilia ubaya kwa watu ambao wamebarikiwa naye wakampa kisogo. Jamani, tukengeuke, tujirekebishe. Na wasihi wapendwa, mnaomjua Mungu, hata kama uliwahi kusikia tu neno la Mungu kwa mbali ukipita njiani, hilo likukumbushe kumrudi Mungu. Tusije tukaishia humu jangwani, tusije tukaishia hapa kwenye mahali Mungu ametuleta ili tuweze kubarikiwa. Wachache eti ndio walioingia, kwa sababu Mungu aliwavizite kama hivi iko nakuja kutuvizite sasa. Akakutana mioyo yao, wanatembelea make ni upuuzi, wanatembelea ugumu wa mioyo. Akasema aha, Musa amesimama kukinga mbele yao. Sasa mimi kama Mungu nafikia sasa kwa wakati wa kuamua, mimi kama Mungu bila kumhusisha mwanadamu, naangamiza. Generation nyipya njoo iliingia Kanani. Wana wa Mungu, ukiona ndugu yako amepatwa na jambo baya au bovu, ukasikia limetoka kwa mkono wa Mungu, jiandae na wewe, jitayarishe na wewe. Uanze kama uko na akili, kama uko mwepesi wa kukengeuka, upito unaanza kujitayarisha na kujisafisha na kujitengeneza. Sio kujikwatua, hapana. Ujitengeneze roho yako na nafsi yako na mwili wako na mambo ya familia yako. Mradi Mungu akikuja kukuvizite, akutane ulisha badilisha vola yako. Lakini ukibaki huko na shangaa na kuangalia, mimi sitakuwa kama yule, mimi nitakimbia, nitajua mahali pa kujificha, utakumbwa. Maana utishio wa Mungu hakuna wezaye kuukimbia. Mahali wana wa Israeli walivukia, kwa macho yao waliona. Mahali walivukia kwenye bahari ya Shamu ndilo lilikuwa kaburi la kuwazika wajeshi wa Farao. Lakini mwanadamu akalipuuzia lile ambalo ameliona, ambalo Mungu ametenda, akaenda kumtenda Mungu dhambi. Kuna wengi walikufa kwa macho yetu. Kuna vingi vilitamani kutuangamiza, lakini Bwana akaviharibu, akaviangamiza mu macho yetu. Kuna wale ambao walikuwa wajuzi, wangelibarikiwa kuliko sisi, walikuwa wasomi, warembo, jamani, wa kujua kila kitu, lakini walifilisika, walishushwa chini, walizikwa, leo ni wa marehemu. Mimi na wewe hatuko wazuri kuwazidi, hatuko wasomi kuwazidi, hakuna kitu tunajua kuwazidi wala kuwashinda. Hatuna nguvu zozote za kuwashinda. Lakini Bwana ameyafanya hayo kwenye macho yetu ili tumuheshimu na kumuogopa. Leo tumejiumbia njia za mikato.
Bwana anakuja, ninakutangazia Bwana anakuja kwa kila mtu kwa nafasi yake, kumchunguza kila mtu. Yaani muradi tu ameniambia, muradi kusiwe mwenye atasema Bwana, nilijibadilishia mimi njia zangu kwa sababu niliona haujanitendea. Epreve zote ziko pale, mwana wa Mungu. Bwana tusaidie ili kwamba tujihoji, tutengeneze maisha yetu, tumpatie Mungu. La sivyo mauti yatawakumba wengi. La sivyo tusipomrudi Muumba. Unajua Mungu akaruhusu yale magonjwa makubwa, maupele manene manene yakawapata wana wa Misri. Mungu ana uwezo wa kutenda mema, ana uwezo wa kutenda na mabaya. Anaruhusu mema na mabaya. Ati akawasukumia magonjwa ya ajabu ajabu wa Misri. Eti wa Misri wazaliwa wao wa kwanza wakafa, wa watu na wa wanyama. Angalia sasa, pepo la mauti lilikuwa likiingia, Mungu analiazima macho na masikio ya kujua kwamba huyu ni Muisraeli, usiguse, usifike, usikanyage kwa mlango wake. Mungu akalazima pepo la mauti macho na masikio lisikie mwenyewe iko na ongea pale ni Muisraeli, hapa haturuhusiwi kuingia. Mwenyewe iko naongea pale ni Mumisri, hapa tunasakaje na kukumba. Mauti yakakumba, yakaacha wazaliwa wa kwanza wa wanadamu na wa wanyama wa Waisraeli, yakakumba wazaliwa wa kwanza wa wanyama na wa wanadamu wa Misri. Ndugu yangu, kuna utaalamu tunaweza kufanya hapo, kuna ujanja ambao tunaweza kufanya ili tumkonvekere Mungu. Tutubu, tumrudi Muumba. Ikiwa kama Mungu alivyoazima hivyo vyote macho vikaweza kuona, usiwazie Mungu hana silaha za kutumia kwa kumuadibisha mwanadamu. Anazo silaha nyingi sana. Ikiwa bado tungali tunaringa kwa ulimwengu huu, ni kwa sababu neema ya Mungu ingali inatuona, ingali inatushukia neema ya Mungu. Lakini nakutangazia hivi, Bwana anakuja, kila mtu kwa zamu yake. Eti wabaya atawaangamiza kwa ubaya wao, na wema hatawaangamiza, kwa sababu amejiapia yeye mwenyewe kwa neno lake, hata angamiza wabaya na wema hapana. Na kama walivyokataa ndivyo Warumi 1:28 amesema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, wamekataa kuwa na Mungu katika fikra zao, katika fahamu zao, wakafikiri fikiri mambo ya ubatili. Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyo wapasa. Bwana tuhurumie sana na Bwana atusaidie ili kwamba ghadhabu ambayo Mungu anazungumza hapa kwa Warumi 1:18, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote wa uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Mungu atusamehe sana. Uko napinga ukweli wa neno la Mungu, uko napinga ukweli wa mashauri na mahusia ya Mungu, uko napinga ukweli wa Mungu kwa njia ya uovu. Bwana tusaidie ili kwamba akija akutane tumetengeneza, akutane tumejirekebisha, la sivyo balaa zinakuja tusipoomba, tusipojitakasa na kujisalimisha kwa Mungu. Basi Bwana tusaidie, na Bwana awe pamoja nasi, na Bwana alibariki hili neno na atubariki sote kwa ujumla, atupe mioyo ya kupondeka, atuondolee mioyo ya ukaidi, mioyo ya jiwe, mioyo ya kiburi kama ya cha Farao, mioyo ya kujiinua kama ya Farao.
atuumbie moyo wenye kupondeka ndani yetu, na hapo tutakuwa na amani, na hapo tutakuwa rafiki wa Mungu. Bwana tubariki kwa maneno haya. Amen.